Assalamu alaikum wewe mfuatiliaji wa Sheko TV, hope uko freshi, na kwa wewe Muislamu naamini unaendelea vyema na mfungo wa Ramadhani. Hongera kwa hilo, na kubwa ni kuhakikisha tu kwamba unafunga kwa kutarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na si vinginevyo. Hata hivyo, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, juzi kati pale kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam limefanyika tukio kubwa la mashindano ya kusoma Quran. Pongezi kwa waandaaji, lakini kuna kitu ambacho huenda wewe mfuatiliaji wa Sheko TV hujakishtukia ambacho labda ungekijua kingekuongezea imani na kukufanya uishi kwa kutowadhania mabaya watu usiojua yaliyomo ndani ya mioyo yao. Katika ulimwengu wa mastaa kuna akina dada ambao kwa lifestyle yao kwenye mitandao ya kijamii au jinsi ambavyo tumekuwa tukiwajua huko nyuma, tusingedhania kama wangekuwa mstari wa mbele katika kuiheshimisha Qurani kupitia mashindano hayo. Najua wapo wengi waliohudhuria tukio hilo wakiwemo viongozi wakubwa serikalini, lakini hapa nataka niwaangazie mastaa wa kike watano ambao hakika wameupiga mwingi kupitia tamasha hilo na tunastahili kuwatamkia neno Masha Allah. Nawazungumzia mwanadada mwenye shepu yake mjini Sanchoka ambaye hivi karibuni alibadili dini na kuitwa Sureya, Faiza Ali ambaye ni mzazi mwenza wa mwanasiasa na mwanamuziki Joseph Mbilinyi aka Sugu, wasanii wa filamu Shamsa Ford na Yobnesh Yusuf aka Batuli, pamoja na mtangazaji wa Clouds FM Mina Ali. Masista du hawa walikuwepo kwenye mashindano hayo wakiwa wamevalia mavazi ya stara yaliyowavutia wengi. Wapo waliowashangaa kwa kutojua uhalisia wa maisha yao na uthabiti wa imani zao, lakini wapo ambao wamevutiwa na ushiriki wao katika tukio hilo la kiimani. In short, kwa jinsi nilivyowafuatilia kwa ukaribu mastaa hawa, mbali na maisha yao mengine ya kidunia, lakini ni watu wanaomjua Mungu wao, wanaomuogopa na wanaofuata misingi ya dini yao. Sheko TV inawapongeza mastaa hao na wengine walioiheshimisha Qurani kwa kushiriki kwenye tamasha hilo kubwa Afrika, lakini pia inawataka kuwa mabalozi wazuri kwa mastaa wengine ambao wamekengeuka na kuipa kisogo Qurani ambayo ndiyo mwongozo wa maisha ya Waislamu. Lakini hapa jambo moja lizingatiwe, tumuogope Mwenyezi Mungu, tumwabudu kwa dhati ya kweli na tusifanye mambo kwa kujionyesha, bali tufanye kwa kutarajia kupata malipo kutoka kwa Allah. Endelea kufuatilia Sheko TV, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri yanayogusa maisha yako ya kila siku. Sheko TV, maisha kwanza. Ramadhan Karim.